Hii ni Mtoro TV.
Mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzuu 5 ni Ukhti Salma Muhammad Idi akiwa na maksi 97 akitokea Almadrasat Ummul Mu'minin Aisha Ilala, Dar es Salaam. Takbir.
Zawadi yake ni 180,000 pamoja na blender.
Bagamoyo, Pwani. Takbir.
Zawadi yake ni 250,000 pamoja na mtungi wa gesi na jiko lake. Mashallah, takbir.
Tukiingia katika kundi la juzuu 18, mshindi wetu wa tatu ni Ukhti Sada Juma Hamad ambaye amepata maksi 98 akitokea Faraja Islamic Schools. Takbir.
Zawadi yake ni shilingi 300,000 pamoja na mashine ya kudarizi. Jamani, hii inashona pia kila kitu. Mashallah, mashallah, takbir. Allahu akbar, wanawake tunaweza biidhnillah.
Na mshindi wa pili katika kundi hili ni Ukhti Mariam Yunus Ibrahim akiwa na maksi 97.75.
Zawadi yake ni shilingi 400,000 pamoja na mashine ya kudarizi. Takbir.
Nane, samahani, 98.75, wamepishana kwa pointi hao. Takbir.
Allahu akbar. Zawadi yake ni shilingi 400,000 pamoja na mashine ya kudarizi.
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili ni Ukhti Kioni Khatibu Sharifu akiwa na maksi 99.25 akitokea Almadrasa Hifadhuddin Pemba. Takbir.
Allahu akbar. Zawadi yake ni shilingi 500,000 taslim pamoja na kiwanja. Takbir. Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar.
Hao ndio waliojaliwa kuwa washindi katika mashindano yetu ya leo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haya, nafikiri ile hamu kubwa tuliokuwa nayo mashallah tayari tumeshaipata.
Utatuambia Bi Aisha jina lako kwanza na salamu, na utatuambia umejisikiaje kushiriki kwenye mashindano haya ya Qur'an hasa kwa kina mama. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalam ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kina mama, nimefurahi sana na nimeshiriki. Sio mwaka wa kwanza, toka tumeanza mimi na Samata tunakwenda sambamba kuhamasisha kina mama. Sasa hivi mashindano yamepamba moto na yamekuwa zaidi na zaidi kwa tulivyotegemea. Sasa hii ndio raha, hii ndio tabasamu zetu sisi watu wa Qur'an. Tukiona watu wanahamasika katika kusoma Qur'an, sisi tupata faraja. Sasa tunataka kuhamasisha kina mama wazidi kusoma, waingie madarasani, wajue wajibu wa kusoma ni wajibu wa kila mwanamke wa Kiislamu na mwanamume. Ni wajibu, asione mimi mtu mzima. Hakuna cha utu uzima, dini haina utu uzima, dini haina mwisho. Tukasome tu sisi. Sasa umeona wanawake wengi wamejitokeza. Tulivyoanza tofauti, tuanza na watu 10, 10, leo tunajaza ukumbi. Leo watu wamejaa. Kwa ajili ya nini? Wameitikia wito na hamasa imepatikana. Basi tunaomba kina mama mzidi kuendelea kusoma, lakini sio kusoma na muje sasa mchukue fomu. Tushatoa fomu zetu, ziko tayari kuanzia tarehe 5 mwezi huu mpaka tarehe 30 mwisho. Lakini hapa mlosikia wote mje kuchukua fomu. Na hapa pia tuliweka fomu zetu, watu wamejiandikisha. Na hivyo naongea na mashindano yangu mimi ya mkoa wa Dar es Salaam yatakuwa tarehe 10 mwezi wa 10 hapa hapa City Garden, na kamati yangu tushirikiana pamoja, Tumeandaa kuhamasisha wanawake na kina baba na watu wazima, yafanywe na wao mashindano ya watu wazima. Haya tena kina Kishki Kaporo, ingieni kwenye mashindano ya watu wazima, kina baba sasa waingie madarasani, watu wasome, tuanze mashindano ya wazee kama hapa. Jamani, wanawake hatuwezi kuingia sisi kwa wanaume. Nyinyi safanyeni ya wanaume, watu wahamasike. Tuombe hili jambo lienee Tanzania nzima. Tunashukuru waandazi, shughuli leo imefana, imekuwa nzuri, alhamdulillah bil alamina. Tunashirikiana mimi na Samata, bega kwa yangu ananisaidia na yake tunasaidiana, tuko pamoja wote watu wa Qur'ani. Ugomvi ukutoke wapi? Wote wa Qur'ani, tusimamisha Qur'an, na Qur'ani muongozo wetu. Qur'ani ni afya, Qur'ani ni science, Qur'ani kila kitu cha kwa duniani kimo ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo tuisome, tuielewe na tuelewe maana yake nini. Kina mama mnaposoma muchukue na vitabu vya tafsiri muelewe nasoma aya hii nasema nini. Tuchukue na vitabu vya tafsiri tusome. Someni kina mama, msione aibu. Hakuna aibu ya kusoma mtu mzima. Nataka tujue dini, tuieneze dini. Tuko pamoja na wote mwenye kunihitaji kuuliza niko tayari, waje kwangu, tutaongea zaidi na tunahamasisha zaidi.
Wewe unaonaje Bi Aisha, na wewe hujapanga kusoma naye ukashindana viongozi wetu?
Sasa kwani viongozi wetu wanaingia kushindana? Hapana, watu wache watu washindane, sisi tusimamie.
Nashukuru.
Niko na mwenyekiti wangu wa kamati ya kina mama hapo, tuko naye pamoja, Bi Amina, utamuinterview naye msikilize anaongea nini katika Qur'an.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Kioni Khatib Sharifu, natoka kisiwani Pemba. Nimeshiriki juzuu 18 leo. Kwa bahati nzuri nimepata nafasi ya kwanza. Kwa kweli nimejisikia faraja sana na moyo wangu umefarijika. Na washauri wenzangu wasikate tamaa, waende madrasa. Qur'ani haina mwisho, wapate kwenda kusoma na wafike malengo kama ya kwangu na waige mfano wangu.
Una mpango gani wa kujiendeleza, kwa sababu tumeona juzuu 18, kwa nini zisiwe juzuu 30 kuhifadhi? Una mpango gani wa kuendeleza masomo yako?
Mpango wangu bado upo na niko tayari hadi leo. Waambua kama nishiriki tena na nitaendeleza, nitajiendeleza, sitokata tamaa na nitafikia hadi juzu 30.
Kutokana na elimu uliyoipata sasa, wewe kama wewe sasa una mchango gani sasa kwa jamii? Qur'an ushaijua na umeshaweza kupata ushindi. Je, unaifanyia nini Qur'an?
Mimi mchango wangu mkubwa kwa yeyote ambaye atahitaji mwongozo kutoka kwangu, mimi basi niko tayari anifate.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Amina Njechele, ni mwenyekiti wa Aisha Sururu wa mashindano ya kina mama. Kama tunavyofahamu ni kwamba Qurani ni mwongozo wetu, Qurani ni kitabu chetu, hivyo tunakihamasisha, na ukimwelimisha mwanamke umeielimisha dunia. Mwanamke ndo mwongozaji wa nyumba, watoto, baba mwenyewe, kutoa nasaha vizuri. Bila mama kuwa na mwongozo na kufata hivyo, mambo yanaweza yakakengeuka. Lakini vile vile nitoe rai wakina mama ambao wanahifadhi hizi Qurani, tusiache baada ya hapo, tuendeleze ili tuwe na madrasa nyingi na ili tuweze kuisambaza zaidi. Kama nilivyosema, sisi wakina mama ndo wahamasishaji.
Naomba kuwaita wamama wale wawili watu wazima wenye wa miaka 71 na 72, Unique Foods Enterprises iliyoko Kigamboni imependa kuwazawadia 50,000 50,000 nyongeza.
Takbir.
Hii ni Mtoro TV.